Assalamu alaikum. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari. Ndugu zangu, kwanza napenda niwashukuru nyote tulioshirikiana katika mchakato wetu huu tokea mwanzo ya uchaguzi wa ndani ya chama mpaka kufikia hatima leo. Leo tumefanya uchaguzi kuanzia asubuhi, uchaguzi ulienda vizuri mpaka dakika ya kuhesabu kura. Hapo ndo ilianza matatizo. Tulipofikia kuhesabu kura, kura zimehesabiwa, kura tumeshinda, lakini wasimamizi wa vituo wamekataa kuandika fomu za matokeo, hawakubandika, na mwisho wake wameondoka na kura, na kituo kimoja hakikuhesabiwa ambacho ni Msuka Magharibi namba 2. Kwa hiyo mimi kama mgombea nimekwenda kwenye majumuisho kutaka kujua nini kinaendelea. Nimeingia ndani, wamefanya procedure zao. Baada ya kufanya procedure zao, msimamizi wa uchaguzi anaitwa Yasini ameieleza umma pale kwamba walikuwa kwanza wanaweka document zile za matokeo kwenye data, then wana verify zile matokeo na mwisho ni kutangaza. Baada ya hapo nimenyanyua mkono nikaomba ruksa ya kuzungumza, nimepewa ruksa na nimeeleza hilo lililotokea. Na nimeeleza lililotokea kwamba kura zimehesabiwa, hazikuandikwa kwenye fomu, mawakala wetu hawakupata nafasi ya kutia saini wala hazikubandikwa matokeo kwenye vituo, na kura nyingine hazikuhesabiwa Msuka Magharibi namba 2. Kwa hiyo umma wa pale umenifahamu, na kulikuwa na vyombo vya habari ITV, TBC, ZBC na vyombo vinginevyo. Ni mategemeo yetu taarifa hii itatoka kwenye vyombo vya habari vyote na wakubwa wote watasikia, na sijui nini maamuzi yatakayotoka pale baada ya hapo, kwa sababu kilichonifanya mimi niondoke sikuwa na fomu za kuweza kuverify hayo matokeo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana kwa mshikamano wenu. Tusubiri chama kitasema nini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.